Wana jengo lao hapa, ameelekeza kwamba nitakwenda kuona hilo jengo nikabidhiwe, kwa maana kwamba familia zetu zitakaa pale kwa muda wa mwezi mmoja, na baada ya kuwa sisi tumemaliza huo ujenzi, then tutarudi kwenye maeneo yetu, tutarudi kwenye makazi yetu. Lakini la tatu, pamoja na kwamba ametoa hiyo milioni 260, sisi tuna mfuko wetu ule na watuzo na tozo, tumetoa milioni 40, kwa maana itakuwa milioni 300 kuhakikisha kwamba tunafanya ujenzi haraka haraka. Na nimeelekeza kwamba pia ni vizuri zile familia zilizopata athari basi kwa kuanzia kushika mkono, basi tutawapa kila mtu milioni 1 moja kuhakikisha kwamba tutawasaidia kuona mambo yanakwenda. Awi? Awi? Kwa jamani, tatizo letu ni la kwetu wote, lakini kama nilivyosema, Mheshimiwa Rais kweli limemgusa na serikali yake kwa jumla. Kwa hiyo haya ni mambo ya kawaida, yasirudishe nyuma katika utendaji kazi. Kwenye mitaa wengine, kwenye mitandao wengine watasema hivi, watasema hivi, watasema, wacha waseme. Sisi ni jeshi, lazima tutimize wajibu wetu. Hatuwezi kuogopa mitandao kwa sababu eti kwa vile mtu amevunja sheria tusimshughulikie, kwa maana kwamba ikitokea ajali then watatusema. Hii ni ajali kama ajali nyingine, watu wanakufa, watu wanasahau, sio? Lakini tunashukuru Mungu kwamba hatukupata madhara kwa binadamu, watoto wetu wako salama. Kwa hiyo kikubwa ni kuongeza, kuweka nguvu za pamoja kuona kwamba hili jengo within kwa muda mfupi leo limekamilika. Na niahidi kwa kweli tutatoka hapa tutakaa na viongozi kuona kwamba hiyo fedha iliyotolewa itatumika vizuri bila ujanja ujanja, ili kusudi ikiwezekana hata kabla ya mwezi mmoja muweze kurudi kwenye makazi yenu. Awe?